Na mtazamaji, kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi amesema hakuna mirengo katika chama cha ODM inayopigania nafasi ya kumrithi kiongozi wa chama hicho Raila Odinga. Wandayi amepuuzilia mbali madai kwamba kuna kundi moja ambalo linaibuka linalomuunga mkono aliyekuwa gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho na kuna kundi jingine linalomuunga mkono aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya. Wandayi amesema hata kama Raila angejiuzulu kama kiongozi wa chama cha ODM, endapo atanyakua wadhifa wa AU, kiti hicho kitakuwa huru kwa wote kugombea.
What has really surprised me and which I have taken great exception to is the attempt to assign me a camp or to put me in a camp. Something that I've totally denounced. I want to make it very clear. First and foremost, there are no camps that I know of in ODM. There are no camps and there are no factions in ODM. ODM remains one indivisible movement under the able leadership and guidance of His Excellency Raila Amolo Odinga. So the issue of camps could simply be a figment of the imagination. That if by any chance a vacancy arises in the leadership of ODM, then it will be for two persons to compete. Nothing could be further from the truth. If such a situation were to avail itself, if such a situation were to present itself, then everybody else would be free to aspire to lead ODM. And everybody here means life members of ODM. These three persons will be led by the Honorable Amos Wako. And they will join their three counterparts from the Kenya Kwanza side.